Si leo toka zamani.
Kuja naye yuko pale anaona Tanga watu watamsema kuolewa mbona mazingira watu wanaachika, lakini cha kusikitisha katulia tuli, anamwambia rudi Tanga, rudi Tanga, sisi hapa hatuwezi kukulea, sijui nini. Yaani kampa maneno ambayo yanamuumiza kupita kiasi. Hivi Tanga mtu unarudi, mtu mwenye mwenzako unaweza kurudi haraka haraka.
Kwa nini nashukuru alikuita, nitakwambia kwa nini baba ananiuliza
Kasha tangu na mtoto wake kashamchukua, kashamtafutia shule huko kwangu. Angesema basi tumsapoti kwa sababu mtu anasababishia
Ndio.
shuleni kwa alipiga
matatizo kule, ameacha kazi, alikuwa anafanya kazi kiwandani, ameacha kazi,
Ndio, Tanga kuna viwanda yani.
alikuwa anauza juisi, anaokiuza, anabeba juisi, anapeleka kiwandani, akirudi kwa siku akosi 10,000, 8,000.
baba kusema kabigani hajawahi niuliza, bora asome Qur'ani kashika muda.
Leo kakaa kanyamaza kimya, hata 100 hata ingefika akaanza kusema huyu mtoto anamsababishia matatizo, basi tunamsaidiaje? Kanyamaza kimya. Anachomwambia kwamba arudi Tanga.
Ajabu.
Kwa sasa mimi yule mtu ninaye nyumbani kwangu, yupo pale, anachotaka anatafuta biashara, afanye biashara, kama atatokea mume mwingine aolewe, na baba yake hajui, kwa sababu mgonjwa si mjomba, si bado mgonjwa, anayejua ni mama yake na wadogo zake, lakini baba yake hajui.
Ndio. Ndio, kuchanganya.
Baba anajua yule msichana yupo kwa mwenyewe, kwa anachotarajia anahitaji msaada kutoka kwa mwanawe, atumie hata 2,000 kwa vile ugonjwa ili
Haraka hata
kama atapatikana mume unayemfahamu kidogo, mwenye nafuu, jamani.
Haraka.
Hilo baba.
Haya mwanangu tulia, nami nitashughulikia mambo yakiwa sawia, matokeo tajionea.
Sawa, chukua hii. Sawa, nitafurahia na moyo utatulia, mambo yakiwa sawia, matokeo ntajionea, wallahi nawahurumia walimu wa madarasa, magumu wanayopitia, ya Rabbi atawalipa. Usia ninautoa.
Usia ninautoa, wazazi nisikizeni, elimu ni kitu bora ya dini na ya shuleni. Mtume amehimiza watoto watapokuwa, jambo la kwanza kufunzwa kitabu chake Jalia.
Hao ni wanafunzi wa Ali ibn Abi Talib ambao wanatokea Chanika kule. Wametusomea anashid. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awajaze ilmu katika vifua vyao, ili waje watoto wawe watoto wema wenye kuipigania dini yetu ya Uislamu inshallah.
Amin. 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 Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika ni kasida yenye mafunzo. Wale ni ndugu zetu, hawakupenda kuwa kama vile. Ndugu zangu Waislamu, kama ni mama ni baba, basi tuwashikeni mikono kama tunavyowashika watoto wetu. Hakika hawa ni watoto, hawakupenda kuwa hivyo, ila Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndio kakadiria.
Ndio mwisho hapo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, hapo ndo utakuwa mwisho wa ratiba yetu ambayo tumeiweka kwa siku hii ya leo. Lakini tunapenda kuwakaribisha na kuwashukuru wageni wetu wote waalikwa mliofika katika tukio letu hili. Tunawakaribisha sana na asanteni kwa kuacha.
Hata sisi jamani, asanteni sana na karibuni sana, tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, hususan katika madrasa yetu ya Ali bin Abi Talib ambayo iko hapa hapa Tabata. Tunawakaribisha sana jamani, mjiunge na madrasa yetu. Hatuna kiingilio, hatuna ada, na watu 10 wa mwanzo watakaokuja katika madrasa yetu kuna zawadi maalum kwa ajili yao. Kwa vifaa vya kusomea kama juzu amma ama msahafu vinapatikana hapa hapa madrasa bila kulipia. Hatuna ada, hatuna kiingilio, hatuna kitu chochote. Tunawapenda sana na tunawashukuru kwa umoja wenu mliotuonyesha. Tunasema alhamdulillah na asanteni sana. Na ndugu zangu Waislamu, kama unapenda kujiunga na madrasa yetu, ukimwona mtu yoyote aliovaa kitambulisho, muongea naye, muulize vizuri, atakuelekeza kila kitu na namba ya simu atakupa inshallah. Ndugu zangu, hapa ndio tumemaliza tukio letu, lakini naomba asiondoke hata mtu mmoja. Tumemaliza kwa hapa, lakini sasa hivi tunahamisha makazi katika madrasa yetu. Tunaomba kila mtu aliohudhuria hapa asiondoke, tafadhalini sana, tunawapenda sana, karibuni sana inshallah, asanteni. Na mwisho kabisa tutafungiwa shughuli yetu na dua, na dua hii itasoma na waustazati wetu. Karibuni sana, mtupe dua ya kufungia shughuli yetu inshallah.
أسألك يا من هو
Al-Fatiha.
Mustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma balighna fi Ramadan, Allahumma balighna fi Ramadan wa barikna fi Sha'ban. Wa sallallahu ala habibina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wanafunzi wenzangu, na waomba muwaongoze wageni wetu katika madrasa. Tafadhalini, msimwache mtu hata mmoja.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kongamano la kina mama ambalo linaandaliwa na taasisi ya Ali bin Abi Talib, taasisi ambayo inapatikana pale Chanika Kimwani, na leo alikuwa na musabaka wa Qur'ani wa kuikaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki katika kuandaa jambo hili, nyuma ya kamera nilikuwa naye kakaangu Abubakar bin Amiri, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.